Nacho chama cha Wiper kilicho na idadi kubwa ya wawakilishi wadi kwenye bunge la Makueni kimekumbwa na mgogoro wa uongozi. Baadhi ya wawakilishi wadi walijitokeza na kuchagua viongozi wengine wa bunge akiwemo kiongozi wa wengi na naibu wake na kuwaondoa wale wa zamani waliokuwepo.
Tofauti za uongozi zimetokea huku mrengo mmoja ukimchagua mwakilishi wa wadi ya Kithungo Kitundu Kisungi Katete kuwa kiongozi wa wengi na kuchukua nafasi ya Kyalo Mumo wa Tulimani, naye Francis Mutuku akibanduliwa na nafasi yake kuchukuliwa na mwakilishi wa wodi ya Ilima Askofu Jonathan Muthoka.
Our party, Wiper, met in the morning and made a resolution to change the party leadership. I was elected as the majority leader of Wiper Party in Makueni County Assembly. Bishop Muthoka, Honorable from Ilima, was elected as the deputy majority leader for the Wiper Party. Honorable Joyce Mwende was elected as the party whip for Wiper, which is the majority party. And Honorable Benedict Maneno was elected as the deputy whip of the party.
Lakini sababu ya mgawanyiko huu ni ipi?
The former leadership has been accused of nepotism, favoritism, and of course they have not been fair to our staff in this assembly. They have not been fair to our nominated members. They have not been fair to other members of the assembly. We have decided to bring fairness to this assembly.
So it is a decision of our people, it is the decision of our members that we are going to have a new team, and this is a new team that can take us to the other level. So we are done and we are okay.
Hata hivyo, uongozi wa awali kupitia kiongozi wa wengi Kyalo Mumo umepuuza mabadiliko hayo wakisema yanaenda kinyume na katiba ya chama.
Wanasema kwamba wamefanya hiyo uchaguzi. Sisi hatujapata na hakuna mmoja hapa ambaye amepata hiyo notice. Hiyo namba moja. Namba mbili, hata katika wale ambao tumeambiwa wamefanya signature, kuna wengine ambao wamekataa, wamesema kwamba hiyo ni forgery. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia media na watu wa Makueni kwamba chama kiko imara. Chama kiko imara.
Wanaofanya mabadiliko haya wanashikilia kuwa wana idadi ya kutosha kuyatekeleza. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.